Kila kitu kinaonekana kuwa shwari katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa maeneo mbalimbali siku ya Alhamisi. Kulingana na tume ya uchaguzi, maandalizi ya chaguzi hizo zinajumuisha nyadhifa za seneta, wabunge na wawakilishi wadi zitafanyika Alhamisi. Kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, muda wa kampeni umekamilika leo huku vyama vikiwa mbioni kuwavutia wapiga kura.
Dakika za lala salama kwenye kampeni za chaguzi ndogo za useneta Machakos, ubunge wa Matungu na Kabuchai na uwakilishi wodi kaunti za Nakuru, Uasin Gishu na Kisii. Kampeni zikichacha, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema iko tayari kusimamia chaguzi hizo. Katika kaunti ya Nakuru, afisa mkuu wa uchaguzi mdogo wa wadi ya London akieleza kuwa wanatarajia wapiga kura 18,000 kushiriki uchaguzi huo uliowavutia wagombeaji 20.
Na kufikia sasa nafikiri wameendesha vizuri kwa sababu sijapata malalamishi. Na leo pia ndio siku ya mwisho ya kufanya campaigns.
Kwa sababu bado.
Viongozi wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wakijizatiti kuwashawishi wapiga kura kumchagua mgombea wa UDA Anthony Nzuki.
Na nataka kuambia the power is with the people.
Chama cha Jubilee pia kiking'ang'ana kuhakikisha Francis Njoroge ataibuka mshindi.
Wamesema ni wewe.
Huko Matungu, kampeni zilichacha huku vyama vya ANC, ODM na UDA vikitafuta uungwaji mkono katika siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi mdogo wa Alhamisi. Wagombea 14 wamejitosa uwanjani kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini macho yameelekezwa kwa mgombea wa ANC Peter Oscar, yule wa ODM David Were na mgombea wa UDA Alex Lanya.
Mimi nataka niwaambie tarehe 4 kazi yetu ni moja, kuamuka mapema kupiga kura.
Katika kaunti ya Kisii, viongozi wamewataka wananchi kuwa watulivu na kudumisha amani wakati wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiamokoma. Wagombea 11 wanatafuta uungwaji mkono baada ya kuidhinishwa na IEBC. Uchaguzi huo umeonekana kugawanya uongozi wa Kisii, huku gavana na seneta wakiongoza kampeni za mgombea wa ODM Malak Matara na naibu gavana na wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais wakimshabikia mgombeaji wa UDA Moses Nyandusi.
Kwa leo tunataka kutuma huyu kijana Matara. Wengine pia watapata nafasi yao ya kutumwa baadaye.
Katika eneo bunge la Kabuchai, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula amesifu vyama vya Jubilee, ANC, Wiper na KANU kwa kutopeperusha bendera zao ili kukipa chama chake nafasi ya kuhifadhi wadhifa huo kwenye uchaguzi mdogo Alhamisi.
I am very sure and I can bet kwamba Majimbo Kalasinga ndiye atakuwa mbunge wetu.
Kampeni zinatarajiwa kukamilika leo saa 6 usiku kabla ya wapiga kura kupanga foleni na kuwachagua viongozi wapya mnamo Alhamisi. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.